Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kwisha zipata na zinaendelea kuzagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimhusisha bibie Zari the Boss Lady, ambaye wengi kiukweli wamejaribu kuweza kutoa maoni yao, na story kubwa ni kwamba Zari licha ya kwamba inaonekana amekwisha mtambulisha mtu wake ambaye yupo naye katika mahusiano, sasa yeye amekubali kuweza kushirikiana na Diamond Platnumz. Sasa je, amekubali kushirikiana naye kwenye lipi? Moja kwa moja naweza nikasema watu hawa wameendelea kuteka vichwa mbalimbali vya kijamii, pia vile vile kutokana na akili kubwa ambayo wamekuwa wakiitumia katika kufanya vitu vyao, na naweza nikasema kuna mmoja ya watu ambao alisema kwamba kuweni makini sana na Zari kwa sababu hata kama ameweza kumtambulisha mtu ambaye yupo naye katika mahusiano kwa hivi sasa, huenda ikawa ni swala tu la kiki, lakini mwisho wa siku mambo kama hayo yakawa hayapo hivyo. Sasa wengi walijaribu kubisha kidogo na kuweza kuona ni kwa namna gani sasa jambo kama hili linashindikana au linakuwaje, lakini moja kwa moja naweza nikasema hawa watu hawashindwi kitu, kwa sababu ni moja ya watu ambao wamekuwa na ujuzi, lakini pia vile vile watu ambao wamekuwa na weredi katika kufanya vitu vyao vingi zaidi, kwa sababu wanapoamua wanasema siku zote miluzi mingi hupoteza mwelekeo wa mbwa. Sasa kumekuwa na wambea wengi ambao wameweka kambi katika mahusiano yao baada ya Zari kuweza kuja nchini Tanzania mwishoni mwa mwaka 2020, na hivyo basi wengi waliweza kuzungumza mambo hayo. Sasa je, Zari amekubaliana lipi? Sasa hapa kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Bwana, hakuna kitu ambacho Zari unaweza ukamchanganya kama ukizungumzia watoto, na jambo ambalo linaweza likamrudisha Zari haraka sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz Simba ni pale ambapo kauli itakayotoka na kusema kwamba Simba anahitaji kuweza kuwachukua watoto ili aweze kuwalea. Jambo hilo limeonekana kwamba linaelekea kumchanganya Zari, na yupo tayari hata kuweza kuachana na huyo mtu ambaye yupo naye kwa hivi sasa na kuweza kurudi kwa baba watoto wake, kwa sababu tayari walikuwa wamekwisha zungumza na kusema kwamba wapo tayari kwa ajili ya kuweza kuunganika na kuweza kulea watoto, jambo ambalo wengi walilizungumzia na kuweza kutoa maoni yao na kudai kwamba hawatoweza kufanya kitu hicho tu, ili waweze kufanya mambo mengi vizuri zaidi, basi wanapaswa kuweza kurudia au kurudisha mahusiano yao pale ambapo yalikuwa yameishia ili waweze kufika mbali zaidi. Kwa upande mwingine naweza nikasema mahusiano ya namna hii yamekuwa na nguvu sana. Wanakwambia watu wakisha kuwa katika mahusiano na wakaweza kupata watoto, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu akiwabariki familia yao iweze kukua, moja kwa moja mahusiano hayo kuvunjika inakuwa ni ngumu sana. Na wengi wamekuwa wakijaribu kutoa maoni yao na kusema kwamba wanampa onyo yule ambaye anakwenda kumuoa mwanamke ambaye tayari amekwisha kuwa na familia huko alikotoka, kwa sababu huenda mahusiano yao yakawa na nguvu kubwa ya kuweza kurudi. Kwa hivyo basi unapaswa kuwa makini sana. Otherwise kwamba tumekuwa tukiendelea kuona baadhi ya watu pia vile vile wakipata bahati ya kuweza kudumu katika mahusiano yao. Lakini jambo la Zari na mtu mzima Diamond Platnumz Simba, Mama Dangote ndiye ambaye ameweza kulisimamia kidete na kuweza kuona ni kwa namna gani sasa kijana wake anafika pale ambapo alikuwa anastahili kufika, lakini pia vile vile kupata mwanamke ambaye anastahili kumpata. Kwa nini wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba Zari anapaswa kuolewa na Diamond Platnumz Simba? Bwana, Zari ni mwanamke ambaye kiukweli akikupenda basi amekupenda, na aliwahi kuhojiwa na akafunguka kwamba kiukweli Diamond Platnumz alimpenda kwa dhati, kwa sababu hakuweza kufata kitu chochote kile katika maisha ya Simba, wala hakuweza kufata utajiri alionao, kwa sababu tayari yeye alikuwa amekwisha pata mali nyingi. Lakini pia vile vile naweza nikasema Zari ni moja ya wanawake ambao waliwahi kutajwa na jarida la Forbes kuwa na mchango mkubwa zaidi wa kimaendeleo katika jamii kwa ukanda wetu wa Afrika. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani ukubwa wa Zari umekuwa ukiendelea kuongezeka siku hadi siku. Kwa hivyo unaweza ukaona kama kweli Zari tayari amekwisha miliki kila kitu ambavyo tunaviona leo hii. Naweza nikasema dream car ya Diamond Platnumz, Rolls Royce, ambayo amekuwa akizungumzia mara kibao, naweza nikasema ni moja ya mandinga ambayo yamewahi kumilikiwa na mwanadada Zari the Boss Lady. Na hivyo basi mimi naweza nikasema Kwenye swala zima la mkwanja, Zari yupo vizuri, si kinyonge kwa kiasi hicho kama ambavyo tumeendelea kuona dada zetu wengi zaidi wakijiita ma Slay Queens ambao wamekuwa wakitumia kauli ya kusema kwamba wanadanga. Kwa hivyo kwa Zari naweza nikasema kauli hiyo haipo, lakini pia vile vile Zari nafasi kubwa ni kwamba alikuwa na mapenzi ya dhati, lakini pia vile vile kuweza kumzalia Diamond Platnumz, licha ya kwamba wengi wakileta janja janja, hiyo ndio nafasi kubwa ambayo aliweza kuipata Zari kwa Simba. Lakini pia vile vile Watanzania wengi waliweza kumpokea na kumkubali kwamba ni wifi yao, na wengine wakimuita shemeji, jambo ambalo liliweza kuongeza wafuasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram. Na hapo ndipo ambapo nguvu ya Diamond Platnumz ilipokuja kuonekana. Na leo hii naweza nikasema kumekuwa na comments mbalimbali za wadau ambao wameendelea kumshauri Zari na Platnumz pia kwamba kwa nini msiweze kumaliza tofauti zenu. Nyinyi wazazi ambapo mnakuwa na tofauti, basi wanaoumia siku zote ni watoto. Kwa hivyo angalieni watoto wenu, watoto wazuri mmeweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini wazazi ile hali kwamba ni wazima, lakini mnataka kuwapitisha watoto katika kifungu ambacho ni kizito kidogo, ambacho kiukweli wanashindwa kuelewa nini hasa shida. Lakini kwa upande wa Tiffah naweza nikasema ni mtoto ambaye ameendelea kuonesha mchango wake mkubwa zaidi kwa kuweza kujaribu kuweza kuikutanisha familia yake kwa maana ya baba na mama pamoja tena, kwa sababu hata jambo la Zari kuweza kuja nchini Tanzania, aliyelifanikisha jambo hilo na kuweza kusumbua kidogo alikuwa ni Tiffah, baada ya kumwambia mama yake anahitaji kumuona baba yake, lakini pia vile vile bibi yake kipenzi kwa maana ya Bi Sandra. Lakini Bi Sandra pia amekuwa akisimama kidete na kuweza kuona ni kwa namna gani kijana wake anaweza akarudiana na mrembo huyo kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, ambaye kiukweli amekuwa akikonga nyoyo za Watanzania wengi. Lakini pia vile vile mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakipiga upatu ili waweze kuona Simba anampata mrembo huyo. Kiukweli jambo hilo naweza nikasema limekuwa limeendelea kuleta tafrani kidogo. Kwa hivyo wengi hawataki kuamini na hawataki kukubali kwamba Diamond Platnumz anaweza akawa na mwanamke mwingine na maisha yakaendelea. Wengi zaidi nimekuwa nikipata comments zao na wakiendelea hata kumuombea Simba kwamba Zari ni mwanamke ambaye ulikuwa ukiendana naye, kwa hivyo fanya juu chini ili uweze kurudiana naye, kwa sababu hata katika harakati zako za muziki utaendelea ku grow up, na pia vile vile mashabiki wako tutakuwa na wewe sanjari na sambamba kabisa kwenye kila hatua. Na mashabiki wa Diamond na kuhakikishia tu kwamba ni watu ambao wamekuwa wakiendelea kusimama mstari wa mbele na kuwa bega kwa bega na Simba katika harakati zote za muziki wake, kipindi cha raha na kipindi cha joto, kipindi cha furaha na kipindi cha huzuni. Lakini pia vile vile hata katika masuala yake ya mahusiano kama hivyo ambavyo nakueleza, watu wameendelea kumuombea ili aweze kupata mwanamke mzuri na mwanamke bora, mwanamke ambaye anaweza akailea familia yake. Lakini wengi wamekuwa wakiendelea na kusema kwamba Zari ndiye mwanamke ambaye anayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuilea familia ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Sasa nini maoni yako? Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.